Klabu ya Tanzania Prisons ni miongoni mwa vilabu vilivyodumu katika ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, ijapokuwa haikufanya vizuri msimu wa ligi wa mwaka 2018 na 19. Hata hivyo, kocha wa Tanzania Prisons Mohamed Adolph Rishard amefanya mabadiliko kwa kusajili wachezaji wapya kwenye timu hiyo. Na je, swali kwa kocha Rishard, kumekuwa na wimbi la wachezaji kuingia na kutoka, si tatizo?
Kabla sijaja walikuwa wameshasema kwamba hali imeshuka, imekuja chini, sijui nini, na kweli nikawa nimekuta, unajua matokeo mabaya nayo yanashusha ari. Sasa tulichokuja hapa tukaanza kuhakikisha kuwaambia wachezaji, kuwafanya wajielewe kwamba wanaweza na wako na uwezo mkubwa tu wa kuhakikisha wao wanastahili kuwepo kwenye ligi kuu. Na kingine ni kwamba uwezo wao ulikuwa unatosha kuwafanya waweze kuwa wachezaji wa kiwango hicho ambacho kipo. Sasa labda ni kipindi cha mpito tu kwamba ilikuwa imetokezea, ndipo hapo ambapo tukaanza kuamshana, kuambishana na kuamshana, kutiana moyo, kufanya mazoezi yale ambayo kusema kweli yalikuwa magumu. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani katika hiyo hiyo tulipanda sana, alafu kipindi cha hizo mechi mbili mfululizo tukafungwa. Tulifungwa kama mechi mbili mfululizo na draw moja. Kwa hiyo unaweza kukuta walikuwa wamefika mahali fulani, alafu kwa sababu mimi nimefanya kazi sana, wakawa wamechoka kiasi fulani, tukawa tumerudi chini. Baadaye mwisho tukawa tumeweza kupambana na kubaki daraja. Lakini kusema kweli uwezo mkubwa ambao uliosababisha timu ibaki ni uwezo mkubwa ambao wanao wachezaji, na nilichoweza kufanya ni kuhakikisha kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nanyanyua hiyo fitness level. Ilikuwa sio nzuri kidogo, condition haikuwa nzuri sana. Tumeweza kunyanyua hii na kubadilisha mfumo. Bas, mimi muumini wa 442. 442 uzuri wake ni kwamba ni system ambayo inajitegemea na ni rahisi sana wachezaji kuwashirikisha. Naweza kuwashirikisha katika mazingira mengi kwa sababu kila mahali kuna pair. Hizi zingine zina vurugu sana kwa sababu kila mahali kuna ufundi tofauti na mambo tofauti. Lakini kwenye mfumo huo ni kwamba unaweza kuwachezesha wachezaji kulingana na wewe unavyotaka, na wao wenyewe wakajisaidia, wakawa na uwezo wa kujisaidia vizuri kwenye kiwanja. Na hiyo ilifanya kazi. Bahati nzuri ilifanya kazi, ndio maana tukasimama kwenye hiyo hiyo, na kwa kweli imetusaidia. Ambaye ameondoka ni Adama Adam. Na kweli tunammiss kwa sababu ukiangalia yeye ndo alikuwa mfungaji bora kwenye timu yetu kwenye mwaka jana, na alikuwa kama spearhead kwetu sisi, sio? Alikuwa faster, alikuwa na pace nzuri sana, na alikuwa tunamtumia vizuri, na yeye alikuwa anajitumia vizuri pamoja na wenzake kushirikiana. Ameweza kutufungia magoli mengi muhimu, si ndio? Na tunachotaka kukifanya kwenye hii ligi ni kukiboresha tu, naona kukiboresha na kuhakikisha tunafanya vizuri kuliko tulivyofanya mwaka jana. Basi. Timu nyingi zimesajili wachezaji wazuri. Timu nyingi zimesajili wachezaji wazuri na timu nyingi ziko vizuri, kwa hiyo kutakuwa na ushindani. Mimi nadhani ushindani utakuwa mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana, hasa kwa mimi. Na ushindani kwangu mimi mkubwa kwa sababu sasa hivi naanzisha mimi tangu mwanzo, sio kama vile ambavyo nimechukua katikati mwishoni. Naanzisha mimi tangu mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi chochote kitakachotokea tangu mwanzo mimi kinanihusu sana, sina kichaka. Pale mwanzoni kulikuwa na kichaka, naweza kusema mwanzoni sikuwa hivi, sikuwa hivi, sikuwa vile. Lakini sasa hivi mimi tangu mwanzo niko na timu. Kwa hiyo lolote sasa litakalotokea ina maana linanihusu mimi tangu mwanzo, na hicho ndio kitu ambacho kinanitia sana wasiwasi na ndio nakiogopa kusema kweli. Naona sasa hivi sina kichaka, sina mahali pa kujificha. Mimi nilikuwa na uhakika kabisa kwamba mimi huko nakoenda naweza nikafanya hichi kitu. Sababu sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Nimeshafanya hivyo kwenye timu tatu nyuma. Nimeshafanya hivyo kwenye Polisi Morogoro, nimeshafanya hivyo kwenye Kagera, nimeshafanya hivyo kwenye Prison. Naona. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na timu zingine ambazo labda zilikuwa na mazingira kama hayo ambayo walikuwa wameniambia niende. Nimeshindwa kwenda kwa sababu ya timu yenyewe jinsi nilivyokuwa naiona. Sasa timu ya Prison nilivyoiona nilikuwa naona kabisa naweza. Naweza na wanaweza. Naona, kwa hiyo ndio hicho kiburi ambacho kimenifanya niende hivyo. Alafu unajua uzuri ni kwamba kwenye huu mchezo wa mpira au kwenye haya mazingira kama haya, unapotaka kufanya jambo una watu ambao unakaa unashauriana nao. Sasa mimi nikashauriana na wenzangu ambao huwa tunashauriana mpira. Jamani, mimi nataka kwenda kufanya hichi kitu hichi. Tunaulizana maswali, je, unaweza?
Inawezekana au haiwezekani? Na kama inawezekana, kwa nini inawezekana? Na kama haiwezekani, kwa nini haiwezekani? Mwisho wa yote, mwisho wa siku wananiambia hichi isifanye kwa sababu hichi, na mwisho mwingine wananiambia hichi fanya kwa sababu hichi kinawezekana. Kwa hiyo nilikaa na hao wenzangu tunazungumza mpira, wengine ni coaches, wengine ni marafiki tu wa kawaida ambao wanapenda mpira lakini na uhakika wanaelewa mpira. Naona, kwa hiyo wakanielezea kwamba ukifanya hichi kitu kinawezekana kwa sababu kadhaa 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 kadhaa, tuelezee wewe utafanya kitu gani. Nikawaelezea tukiangalia zile timu mechi ambazo walikuwa wanacheza mwanzoni, kinakosekana hichi, kinakosekana hichi, tukifanya hichi inawezekana, nenda kajaribu. Kujaribu kwenyewe yani, unaona ni kule kwa kujifunga bomu kweli, sio utani. Lakini ilikuwa si kujaribu hivyo, ni kwenda kabisa, yani kabisa kuhakikisha kwamba unakwenda kufanya. Na kweli nilipokuwa nimeingia, nilipofanya kikawa kimefanikiwa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Singeli ina aina yake ya uchezaji. Singeli haichezwi kukata viuno, wala singeli haichezwi kama sijui kimwamba mwamba. Mwanamke heshima. Mwanamke heshima, mwanamke mama mzazi. Wacha bwana, anaitwa Juma Pondamali Mensah. I say.
Mimi na Juma Pondamali tumekaa mtaa mmoja, na kwa bahati nzuri tumecheza tangu watoto pamoja. Wazazi wetu, mimi nilikaa mahali kwetu, wao walikuwa wamekaa kwenye nyumba ambayo walikuja kupanga, lakini mtaa mmoja. Baadaye walipoenda nyumbani kwao, Juma ndio akaondoka kwenda Mburahati, lakini mimi akaniacha bado Kariakoo. Juma tangu mdogo alikuwa ni yule mchezaji ambaye hajacheza position nyingine zozote zaidi ya goalkeeper. Sisi wengine angalau umejaribu jaribu position zingine nini nini, lakini Juma amecheza sana goalkeeper. Alafu anapenda kuwa goalkeeper. Ni goalkeeper mzuri, na vile alivyo Mensah ndivyo yuko hivyo hivyo tangu mdogo. Ni mtu ambaye kusema kweli ukiingia kwenye laini zake umeingia kwenye utata, lakini kama mkikaa sawa ni mtu mzuri sana, mtu fresh, hana matatizo, na ni mtu ambaye kama anavyoonekana mcheshi, anapenda kuchekesha chekesha hivyo hivyo tangu mdogo. Lakini kusema kweli ni goalkeeper ambaye alikuwa anaweza tangu tuko wadogo, tangu tuko watoto, yeye alikuwa anaweza kuwa goalkeeper. Na namzungumzia kama goalkeeper mzuri sana, ni goalkeeper mzuri sana katika magolikipa ambao wamecheza kwenye kipindi ambacho mimi nacheza na labda kipindi ya kabla mimi nacheza. Juma anafanana na wengine ambao walikuwepo kabla sisi hatujacheza, lakini Pondamali ni goalkeeper mzuri sana. Tulicheza mechi ya mwisho ya Tanzania na Zambia. Huwezi kuamini, dakika 45 sisi tulikuwa tunashambuliwa. 45 minutes wale Zambia wako kwenye goli letu wanatushambulia. Kwa hiyo nikisema hivyo unaweza kuelewa kabisa kwa nini amebaki yeye huko jina lake mpaka sasa hivi. Na alikuja kufungwa goli. Kusema kweli kila mtu ameona kabisa kwamba ile goli sasa ilikuwa inabidi lazima niingie, kwa sababu amejitahidi hata hivyo na ameugusa mpaka na vidole vya mwisho katika, yani haikutoa katika ule mpira ambao ulikuwa mpigwa na Alex Chola. Unaona? Lakini kwa bahati mbaya ikaingia goli. Lakini baada ya hapo na kabla ya hapo alikuwa ana save sana, yani amefanya saves nyingi sana yani. Unaona? Na ndio maana unaona wanamkumbuka kwa sababu yeye ndo amekosesha siku ile ile. Lakini vinginevyo alikuwa ametushambulia sana sana sana, na yeye ndo alikuwa man of the match. Na haswa wapinzani. Wapinzani wakiwa na sijui grupu la kama siku hizi sijui kidedea sijui nini nini nini, yeye ana enjoy sana kucheza muziki ya kule kuliko ya huko. Unaona? Na ndio maana sio tu Zambia, hata Nigeria, unaona, hata wapi. Mensah ni yule mtu ambaye ana hadithi yani, ukiona. Yani yeye ana enjoy na anaweza hata kutoka kwenu ukamwona yuko kwenye line ya siku zile kulikuwa hakuna haya mambo ya sheria za usivuke sijui nini. Anaweza wewe ukamkuta yuko kwenye jukwaa la wapinzani kule wanakocheza ngoma, yeye ndio anakoenda kucheza. Yani alikuwa ana enjoy, ni mtu wa hivyo yani. Yeye ni mtu ambaye kusema kweli ukiangalia hicho kitu alichokuwa anafanya unaona kama uchale, lakini kama pia kwa kuhamasisheni na nyinyi kwamba hakuna chochote yani, hicho kama vile na sisi pia inatuhusu, si ndio? Sijui umeshanielewa yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli yuko hivyo, ana enjoy. Alikuwa anapenda kuwa goalkeeper, alikuwa anapenda kujifurahisha, anapenda kufurahisha na alikuwa anaweza. Alikuwa anajiamini kwa sababu alikuwa anaweza na alikuwa anapenda ushindani. Ni mtu ambaye kusema kweli tulikuwa tukicheza mpira, kuna wakati kama mimi binafsi, kwa bahati nzuri sana mimi nimecheza mbele ya Tenga na Jera mechi zote karibu klabu na za timu za taifa, unaona.
Sasa kuna wakati unashindwa, unaona kabisa yani game inakushinda, unaona sina cha kufanya hapa, lazima nitoke. Unaenda kuwashauri, mimi naona natakiwa nitoke sasa, nimechoka, yani siwezi, naona kama vile siwezi kitu kadhaa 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 kadhaa. Sasa ule ushauri wao na vile wanavyokupa moyo, wanavyokuhamasisha, wanavyokuambia game ilivyo na kitu ambacho unaweza kufanya, ilikuwa kusema ukweli imenisaidia sana mimi. Sana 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 sana. Sababu mimi ninavyokuambia nilikuwa nacheza mbele yao, manake nilikuwa nacheza kweli mbele yao. So unajua zamani system ilikuwa ni 4-2-4. Yaani kwa tunacheza wanne, wawili, wanne. Sasa wale wawili wa katikati lazima muwe mko sawa sawa sana sana yani. Maana mko wawili tu peke yenu, lazima mipira iende, lazima mipira izuiwe. Unaona? Na lazima muhakikishe huko kuna namba sawa na kule kuna namba sawa, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa tabu kiasi gani, si ndio? Kwa hiyo ushindani, unashindana na watu kama kina Alex Chola. Unashindana kama watu kina nani, Kaiza Karambo sijui. Unashindana na watu kama kina nani, kina yani kama kina Kiganda hawa wa Uganda. Unashindana na kama kina Muda Lawal sijui nani. Au unashindana na wale midfielder na wao wenyewe wana kiwango kikubwa sana kuliko wewe, si ndio? Lakini sasa wewe pamoja na udogo wako na hivyo, lakini bado inatakiwa ushindane nao, si ndio? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo wale sasa aswa yule ndio alipokuwa ananifanya mimi nicheze. Jela ni kamanda. Unajua tatizo ni kwamba unaweza kuwa unacheza mpira lakini wewe watu wanakuona unacheza, lakini watu wengine wanakuchezesha. Tulia, toa pass, mtu nyuma, angalia hivi. Yani anafanya zile kazi za coaching, si ndio? Au anaweza kukuuliza yani kabisa, wewe unaona sisi tumefungwa. Naona kwa mfano tulikuwa tunacheza games kama kwa mfano Simba na Pan. Nakumbuka moja ilikuwa ni ya Simba na Pan. Sasa walitufunga Simba goli 1-0. Walipotufunga Simba goli 1-0, zimebaki kama dakika 20 hivi au 30 mpira uishe. Anakwambia leo amwendi Mbowe. Maanake zamani mahali pote ambapo mnakwenda ni Mbowe, si ndio? Hamna mahali pengine kokote. Leo amwendi Mbowe. Sababu wakitufunga hawa, nyinyi mtaendaje Mbowe? Na mtakaaje huko Mbowe? Au nyinyi leo hamwendi Makwizi? Unaona? Wakitufunga hapa mtaenda kusema nini? Unaenda kufanya kitu gani? Sasa endeleeni kukaa nyuma, au wewe endelea kuzuia hapa, fikiria sisi hatuwezi kuzuia, alafu kule tumebaki goli moja. Unaendelea kucheza na kupigia tena kelele. Wewe unadhani sisi hatuwezi kunani? Hatuwezi kuzuia? Ondoka, unasubiri nini huku? Ndio hiyo ambayo unasema ondoka, unasubiri nini, si ndio? Kusema kweli, mara tatu, mara mbili, mara nne, mimi nikarudisha goli. Naona mara nyingine tena nikafunga goli la pili. Tumeshinda kwenye hiyo game goli 2-1. Unaona? Lakini wanakusukuma hawa, wanakufukuza na wanakuelekeza. Wanakuambia kabisa yani chini. Au kwa mfano kabla hata hujazuia mpira, wanakuambia kabisa kama ni mpira wa kubadilisha kupeleka upande mwingine, unapeleka upande mwingine. Tulia, kama kutulia hakuna mtu nyuma. Yani wanakuchezesha kitu ambacho sasa hivi hakipo. Hakipo. Yani wanakuchezesha, wanakuwezesha kucheza mpira. Na wanatenga na Jela ni watu ambao mimi binafsi wamenisaidia sana. Wamenisaidia mpaka nimechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka 1977-78. Pamoja na kwamba timu nzima zilikuwa zinanisaidia. Mimi unajua bahati nzuri nilikuwa mdogo kwenye timu ya taifa na nilikuwa mdogo kwenye klabu. Sasa kuna wakati fulani unakutwa na kipindi cha mpito, uchezi vizuri, hujui kwa sababu gani, saa nyingine unafanya mazoezi. Sasa kulikuwa na mambo sasa, Tenga, Jela, Taso na Kajole wananifanyia mkutano, yani wananiita kabisa. Unaona, we kwa nini hauchezi vizuri? Kuna tatizo gani sasa hivi? Kuna kitu gani kinakusibu? Naona kama brothers nakubali kwamba kweli na tatizo labda la hivi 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 hivi, wanatatua tatizo langu na ananielekeza na nakwenda nafanikiwa. Sidhani kama hivyo vitu vipo sasa hivi. Na havipo kwa sababu watu wote wa sasa hivi wanacheza wakiwa na age moja. Unaona? Na pia hakuna ile heshima ya kuheshimiana kwamba huyu ananizidi, huyu vipi. Mimi nimeanza kucheza Yanga watoto mpaka naingia timu ya taifa, ya mpaka timu kubwa ya Yanga. Taso anacheza national team. Sasa nikija siku nikipeana pasi na Taso, fikiria napeana pasi na mtu wa namna gani? Umeona?
Pasi ya heshima.
Yani ni mtu ambaye namheshimu yani. Yani nilimuona kabla hatujakuwa wachezaji mpaka na mimi sasa nakuwa mchezaji mwenzie kwenye timu na bado tunacheza yani. Sisi tulicheza mechi moja kwenye mechi za Olympic, tulicheza Cairo. Tulicheza na Uganda. Timu ya Uganda ilikuwa na Semwanga, Ashe Mukasa, Obua, unaona, ilikuwa na Ayeko, Nsereko, Tom Lwanga ndo mdogo. Tom Lwanga ndo mimi nilikuwa naye kwenye timu ya taifa vijana wa mara ya kwanza 74. Lakini waliobakia wote ni watu ambao wamecheza na kina Kilambo. Unaona? Sasa utachezaje na watu kama hao kama upati watu kama kina Taso?
Lakini wao walitufanya sisi tucheze hizo game kwa sababu wanakutuliza, wanakuambia utulie, wanakuambia mazingira ambayo wameyazoea wachezaji wale, wanakuambia jinsi gani game ikipanda uwe. Naona unajua kuna wakati mwingine game inakupita inakuwa kubwa zaidi kuliko wewe, si ndio? Kwa hiyo lazima upate watu ambao watakurudisha kwenye game, sio? Kwa hiyo hayo ndio manufaa ya wachezaji wale ambao sisi tulicheza nao, wametusaidia sana. Hao ambao nakutajia ni wachezaji ambao mimi nawashukuru sana kila siku, na kila siku nikiwakumbuka nasema hawa ndio wamenifanya mimi nicheze mpira, wameniwezesha kucheza mpira. Mechi za AFCON zina tofauti sana na ligi yetu tunayocheza. Mechi za AFCON zina tofauti sana na sijui Taifa Cup wakati ule. Mechi za AFCON zina tofauti sana na Challenge Cup. Mechi za AFCON zina tofauti sana na umecheza sijui mechi sijui ya combine gani na combine gani. Kule ni kwenye football kabisa yani. Yani ni football ile kabisa. Ukitoka pale unaanza kujiuliza mwenyewe kama AFCON iko hivi, je, World Cup? Manake unaweza kupewa jezi ukakataa, unaweza kusema unaumwa. Na hicho kimetokea. Ni kama unakumbuka nilisema tangu wachezaji wakati wanaenda, nilishaulizwa haya maswali nikasema kwamba uzuri ni kwamba wachezaji wetu sasa wataenda kujifunza. Wanaenda huko kufuzu ni kitu kingine, lakini kwenda kucheza yale mashindano pia wataenda kujifunza. Mimi nadhani kama ushawauliza wachezaji wengine au hata ukiona tu kama ulikuwa unafuatilia, unaona kabisa wachezaji wetu wamejifunza. Kuna tofauti kubwa sana wachezaji hao hao wetu tulivyokuwa tunaona wanavyocheza mechi za Yanga na Simba, Simba na Coast, sijui Yanga na nani, Yanga na Prison, na walivyocheza kwenye zile game. Ni kama vile unaona heavyweight na paperweight, si ndio? Kwa hiyo sasa hivyo ndio ilivyo. Na ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wanafanana kusema kweli na yale mashindano, kwetu sisi hata kimwili, kifikra, unamwona Msuva na Samatta wanafanana. Sasa mimi nadhani wale wale wachezaji wetu wawe walimu wa wenzao, wawe wajifunze wenzao, kama hivyo ambavyo wao wachezaji wakubwa wanaokuambia mimi walikuwa walimu wetu sisi wakati tunacheza, na wao wapeleke hiyo kwa wengine kwamba jamani, mchezo wa mpira si masihara. Usiosikie mtu analipwa pesa kiasi kikubwa sijui nini nini nini, afu kafikiria kwamba ni mchezo rahisi. Hapana, ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao unataka mchezaji akiingia kwenye kucheza mpira awe amekamilika kabisa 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 kabisa, mentally, physically, technically, tactically, na hata sijui kitu gani kingine extra niseme, yani kiwe sawa, kifanane. Mimi nadhani bado wachezaji wetu walikuwa wameenda kujifunza, na nadhani kutoka pale sasa hata na sisi wengine washabiki sasa hivi wa mpira au coaches au nani nani tumejifunza pia. Unaona kwamba kumbe mpira ni mchezo mgumu, sio mchezo rahisi, sio?
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.